Mechi imetamatika, Taifa Stars dhidi ya Uganda The Crane, na hatimaye tumepoteza katika uwanja wa nyumbani. Uganda imefanikiwa kupata goli moja dakika za jioni kabisa, nao wanavuna alama tatu kama ambavyo sisi tulivuna alama tatu tukiwa ugenini. Wao wako ugenini wamevuna alama tatu. Tusikie mashabiki wao wanalipi la kuzungumza, kwa sababu nahisi kila mtu atakuwa amefedheheka kwa hiki ambacho kimetokea. Sako Simba Baria.
Safi, mambo vipi?
Safi mzima.
Mie mzima kabisa.
Mashabiki kama hali si shwari.
Ni kweli hali si shwari, ina maana tumeacha usingizi, tumekuja kuishabikia Taifa Star yetu. Matokeo yake tunakuja kufungwa hapa nyumbani dakika za jioni kabisa. Yaani tunanyong'onyea kabisa, wanatuhamasisha kwa wingi. Tunakuja kwa wingi, tunajitokeza kwa wingi kuja kuipa support timu yetu, lakini tunakuja kuharibu hapa nyumbani. Sijui inakuwaje, mimi nashindwa kuelewa. Wewe utamtoaje Mbwana Samatta? Yule unamwacha Zulula hivyo hivyo, wale mabeki wanashindwa kupanda. Leo unafanya sabu fyongo. Kafanya sabu fyongo ambao siwezi kuitegemea. Kule unataka kumtoa Shebalala. Shebalala kule alikuwa anapandisha mashambulizi vizuri. Sasa alivyomuingiza huyo mtoto hajapandisha mashambulizi kama Shebalala. Hiyo yote bwana tunasema basi leo tumepoteza, wamepata zetu pointi 3, basi hatuna ujanja tena. Ya, ndio wanazidi kutunyong'onyesha sisi wa Tanzania kuja kuipenda timu ya taifa kama hivi. Sisi tunajitolea tunakuja. Hata angesema shingapi sisi tunaingia kuishabikia, hata asingesema bure. Lakini bure yenyewe ndio hivyo, tumepoteza usingizi, tunakuja kuishangilia timu yetu, ndio kama hivyo tunakuja kuambulia nani aibu. Hapa si aibu, hapo tunapewa mbele ya waziri mkuu tunapewa aibu namna hii. Vile vile umeme una, yani sijui hata wajielewi. Yani wewe umeme kabisa unajua kabisa uwanja wa taifa. Muda wote unatakiwa angalau, yani muda wote yani meneja wa uwanja awasiliane na rais wa TFF. Bwana, mambo yamekaa vizuri, yote yako vizuri. Sasa leo uwanja tunaingia aibu, uwanja unakatika karibia nusu saa nzima, dakika 40 zote tuko, yani wachezaji hawachezi mpira, wapo tu wanasubiria umeme mpaka uje. Hiyo ni aibu. Wanatakiwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, yale majipu yameenda wapi? Yale majipu ya marehemu yameenda wapi? Tuwatumbue tumbue majipu.
Sawa, tukirudi kwenye mchezo umekuwa namna gani kwenu japo tumepoteza lakini tulimiliki mpira. Ulitegemea pengine tungepoteza leo?
Kwa kweli sikutegemea kama tungepoteza, ila tumepoteza kwa uzembe tuliopata, ni mzembe mkubwa sana. Tumepoteza game. Game ilikuwa sio ya kupoteza, game ilikuwa ni ya kushinda mwanzoni kabisa, tungeshinda game. Ila tumeshapoteza, hatuna namna tena, ila wajipange tu tena upya, watafute matokeo kwenye nani timu nyingine. Lakini kwa hapa leo tumepoteza, tunaacha pointi 3 nyumbani. Tumepata, yani tungilinda zile pointi 3 tukazilinda hivyo hivyo, na hapa tukapata hata suluhu tu basi tungekaa vizuri. Kwa mtindo kama huu kwa kweli mashabiki wanatunyong'onyeza kuja kuingia kuangalia mechi kama hivi.
Hamasa zilikuwa kubwa, waliwekewa milioni 10 kwa kila goli lakini imeshindikana. Nadhani nini hasa tatizo kwenye timu yetu?
Shida moja kwamba unapoweka pesa, ahadi ya pesa, unafanya kila mchezaji anataka kufunga, kila mchezaji anataka kuscore magoli.
Tumeona mbona Simba na Yanga wamewekewa lakini mambo yamekuwa mazuri.
Pale hata hizi Simba na Yanga mwanzo kulikuwa kuna maelewano, lakini sasa hivi wamekaa vizuri, maelewano yakawepo, ndio maana wakaanza kufunga magoli. Tunapoahidi wachezaji, wewe waahidi tu kwamba tunataka ushindi, baada ya hapo kuna motisha itatoka, lakini tunataka ushindi kwanza, sio goli. Ukisema goli na maana unakuwa
Performance vipi ya kikosi chetu, namna ambavyo tumecheza siku ya leo?
performance kwa kweli, kipindi cha kwanza wamescore vizuri, wamecheza vizuri, wameonana vizuri, na kipindi cha pili pia wameonana vizuri. Zile sabu tu kidogo naona zimewachanganya wachezaji. Wachezaji wale wangefanya sabu labda dakika za mwishoni kabisa, au kama Mbwana Samatta wasingemfanyia sabu kabisa, angekuwepo tu kuzurura mle uwanjani. Lakini hata kama hayuko vizuri leo kimechi leo kimpira alikuwa hayuko vizuri Mbwana Samatta, lakini alikuwa sio wa kumtoa na kumuingiza mtu mwingine.
Kwa upande wa performance umeisifia, nani amecheza vizuri kwa upande wa Taifa Stars?
Kwa kweli mimi beki yule kanikosha sana, yani kanikosha Novatus pamoja na Ibra Bacca.
Ibra Bacca au Novatus?
Yani wao wote wawili tu mimi pale wamenikosha. Wamenikosha sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi hivyo hivyo, wafanye mazuri zaidi ya haya, lakini wamecheza mpira mzuri, wamejituma kadri ya uwezo wao. Naam.
Bado tuko nafasi nyingine ile ya pili pamoja na Uganda, nao wana alama 4. Wote tuna alama 4. Unaiona nafasi ya sisi kufuzu AFCON? Michezo imebaki miwili.
Wakichanga karata vizuri tuna uwezo wa kufuzu AFCON kwenda mbele zaidi. Kama wakichanga karata vizuri, kocha akakaa na wachezaji vizuri, Wakacheza mpira ambao wa spidi. Ule mpira ulikuwa sio wa spidi kwa kweli. Mpira ulikuwa ni wa slow tu, sio wa spidi. Kama watacheza mpira kwa spidi huko tunakoenda, tutafanya kazi nzuri sana, tutapata matokeo, tutavuka kwenda AFCON.
Shukrani sana.
Asante sana.